Hello guys, seni hope mko poa. Aki nimewamiss guys, msidhani 2 weeks ni kidogo bila kupost. We guys, nimewamiss. Your girl Trish hapa. As mnaona niko poa, niko best guys. Najua mnaweza kuwa mnajiuliza nimekuwa si post, yani like nimekuwa hadi sieki kitu for our family channel, hadi watu wengine huko kwa simu like wanani text wananiuliza, "Hey Trish, rada, kwani saa hii we na Levyne mko aje? As in like kwani mli break up?" As in bidhaa, unajua kuna watu like mind zao zinaonyesha hivyo, like wanasema, "Ah, hawa si wali break up ama shida ni gani juu hawa post for long, like wako like channel tu iko dormant, yani imelalisha." Guys, msijali, yani tu unajua like ni mambo tu mingi guys, but si moja yapo ya kuachana zi ama ku break up zi, ni story tu ya guys, like ni vile nilienda Kisii. The time nilikuwa nataka kuwashutia nikienda Kisii guys, but that time tulichelewa that time juu tulitokanga home kitu 7, I remember 7. Sasa hiyo time ya kushoot sikuwa nayo, nilikuwa nimeharakisha, Levyne aliniharakisha vibaya sana guys. Tena kufika huko guys, Kisii kunanyesha mvua ingine hadi iishi, yani tu mvua tu throughout, hadi unashtuka unashangaa, eh, rada, yani mvua tu imenyesha, imenyesha guys, hadi tukifika huko tulifikanga kitu ni 5, yeah, 5 asubuhi. After tumefika hiyo 5 asubuhi, tukafika home, tukaenda tukalala. Guys, yani kunanyesha, kulianza kunyesha hadi like nilikuwa tu we guys, unajua ni first time yangu sasa kwenda Kisii. By the way guys, Kisii ni kutamu. Yani ni kutamu. Mi naweza sema yani Kisii ni kutamu. Tulifanya vitu mob huko guys, ningekuwa like na uwezo ile ningewapostia guys. Kitu ya first of all kenye nilifanya sijapost for that long days. Like nilienda Kisii alafu nikashikwa, unajua kuchange weather, kama ni first time yako umeenda place, obvious utakuwa msick ama anything ita happen. Unaona sasa. So like nilifika huko kukaa first day hii nikaanza like kusikia vibaya, yani ile unasikia ni kama umeanza kugonjeka guys. Niligonjeka vibaya sana, niligonjeka hadi day tumekuja kurudi, ndio maana singe post anything because hapo nilikuwa mgonjwa. Hadi guys, mkienda kuangalia that my video pale, ile video yangu nilipost about nani akikula nyasi, anyone anaweza angalia like bado sikuwa na feel poa, nilikuwa najiforce kufanya like ile tu ni kazi yangu, siwezi kosa kuifanya, but nilikuwa na feel vibaya. Nilikuwa guys na feel vizuri, ningewaletea vitu moto, vitu zingine moto sana guys. So guys, msijali, watu wengi wamepiga hapa simu wanaambia, "Hey, nini mbaya wewe na Levyne mmeachana, kwani mbona mpost, kwani mbona mmelalisha channel, kwani rada?" Guys, kenye mimi nataka kuambia tu mzuri ni nilienda Kisii nikafeel vibaya. So guys, lakini nitawaletea another banger, yani tu vitu moto from now guys, ni kumprank kuprank moto moto guys. Na guys, ujue nimewamiss vibaya sana, yani like nimewamiss ile mbaya. Mimi nao kuwamiss nimewamiss sana, nawapenda sana. Asanteni kwa support yenu. By the way guys, tumefika 10K subscribers guys. Nataka tu tuendeleeni tu hivyo hivyo tu mpaka tufike like 15, 20, tuendelee na nyinyi tukisonga tukisonga tukiwaletea vitu moto guys. Unajua kwa juu ya support yenu ndio maana tuko hapa guys. Na kwa wale pia ma haters wangu, mi nawapenda tu bado sana na nawapenda ile sana, nawapenda na ile sana, mi sinanga kinyongo na chuki. So guys, msijali ati mbona hatupost, mbona sikuwa na post kwa family channel. Nimewaexplainia because sikuwa na feel poa. Nilienda Kisii nikagonjeka. Unajua mi ya Makamba, mi ni Mkamba. Sasa venye nilienda huko hiyo nilichange weather, nikatoka Nairobi nikaenda Kisii. Sasa hiyo ni kuchange weather. Kuchange weather, so unaona nikapata like nikaenda huko nikaanza kufeel vibaya. Guys, tulienda place mingi hadi nikaenda hadi Kisumu guys. Ni ile kulikuwa kunanyesha. Mvua ingine hapo hadi ilikuwa kwanza inaniudhi. Ilikuwa inaniudhi vibaya sana. Juu unaona tu mvua inakuja through hadi unashangaa. Huwezi piga shoot, huwezi fanya anything.
Yaani unaona kumenyesha hadi kumekuwa na giza. Hiyo kitu ilikuwa ina bore. Yaani ilikuwa tu ina bore huo mvua. Guys, but naona next round nikienda Kisii. Next time nikienda Kisii, I think nitawaletea kitu moto. Yaani kitu moto, nitawa surprise na kitu moto. Just wait and see. Tulieni tu na muone. Na kitu kingine guys nataka kuambia. I want to start a loyalty test at my channel, my YouTube channel at TRISH FAY channel. So guys, nitakuwa nahitaji ya support guys, muendelee mwende tu nitawapinia hapo, mwende msubscribe pia mcomment na pia mshare. Hiyo itakuwa poa. Guys, nitaanza tu very soon my loyalty test. Very soon ndo nitaanza. Yeah. Nitaanza sasa, nimeamua sasa ni kusafisha street. Hatutaki tunataka watu loyal. Kusafisha street juu guys, sasa kuna magonjwa mingi sana. Na all of us tunataka kuwa loyal, like tukue tu loyal guys. Sasa ndio tumeamua sasa ni kusafisha street sasa from now. Guys, na pia kama unataka loyalty test ya call, nitakupinia hapo my number. You can call me. Namba yangu nitaipin hapo. Na nipigia, tunafanya hadi kama uko wapi, uko Gulf, uko Lebanon, uko any place, I can do it. Unatuma tu, na utachukua namba yangu nitakuelezea mengi from me. So guys, tukiendelea venye tunaendelea ndo venye more tunaendelea kujuana na nyinyi, tunaendelea kusonga na nyinyi pamoja. Hivyo ndo tunaendelea kusonga, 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 kusonga. Ndio maana leo nimekaa chini nikasema acha ni apologize kwa wale mafans wanasema eti Trish, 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 mmeachana na Levyne, Trish mko na nini? See guys, unaweza enda place urudi ukiwa una feel vibaya, unapata sasa huwezi post. Unaona? Sasa nilikuwa by then nasema acha ni post, lakini nile na feel vibaya. Sikuwa na hiyo uwezo. Like ningekuwa na feel poa, ningepost hadi hour tukipanga tukienda Kisii. Tukipanga tukienda Kisii ningewapostia. Lakini sikujua huko kutatokea the weather ichange nianze kufeel vibaya. By the way, Kisii ni kutamu. Kisii ni kutamu sana. Ni kutamu, huko ni kutamu. Yaani kila kitu huko ni tamu. Ni like sema, nini huko kuna mandizi, avocado, huko ni kuzuri, ni kutamu. Ni tamu. Kama kuna fans wako within hapa anaweza ni text nimpie bam. So guys, msisahau kusubscribe na pia mcomment na pia mshare na mjue Trish anawapenda sana sana sana. Trish anawapenda sana guys. Na the more tunaendelea kusonga na nyinyi, the more mnanijua ndani. The more mnanijua. So guys, mstay tuned guys. Nitawaletea kitu moto. Haina haja niseme hapa. Nitawaletea kitu moto, mtajionea tu nyinyi wenyewe. Nitawaletea kitu moto guys. Nitawaletea kitu moto. Na pia msisahau kusubscribe at Levyne. Pia mshare na pia mcomment, msisahau pia yake. So guys, mi nilikuwa tunayo tu machache tu, sikuwa na maneno. Nilikuwa nimekuja kwa apologize kwa guys. Hapo mtasikiza hii kwa makini, like msikize tu kwa makini. Nimekaa hapa leo niwaambie, by the way, leo ndo nimefeel niko sawa kidogo. Leo nimefeel niko sawa, as in nimepona pona. Nikitoka Kisumu nilikuwa nasema we. Unajua guys, kulikuwa na baridi ile mingi juu kunanyesha kila time, kunanyesha kila time. Alafu ku change weather, kama hujaenda place ni place yako first time kuenda, obvious utakuwa msick. Obvious utakuja ukuwe msick. Yeah. By the way, sijui kama kuna watu like wako kama mimi, ukitravel any place, place yenye hujaenda ama place mbali, una feeling vibaya. Sijui kama kuna msee kama mimi hapa. So guys, nawapenda tu sana. Si aki mniandikie tu, mniambie tu prank mnataka tu nifanye. Hadi kama mnataka nifanye na nani, mnaweza ni by the way, mnaweza nituma kwa mtu naweza fanya. Hadi anyone. By the way, nitatafuta venye nitafanya. Guys, so remember to subscribe na mjue tu mimi nawapenda tu sana. Nawapenda na walombo to. Thank you for the support. Then guys, too, thank you so much for 10K na for 2K subscribers. Yani thank you. You are so sweet guys.